Waziri, ni kweli umezungumza mambo ya msingi. Mnahitaji kuibadilisha elimu, sijui mnahitaji kufanya vitu kama hivyo, kama hiyo mnasema Samia atagharamikia sijui nini. Sasa vitu ambavyo tunajiuliza sisi kama wananchi, ndio atagharamikia watoto wa kwanza wanaoshinda, sijui wanaosoma sayansi, wanaofanya nini, ni sawa. Lakini kitu ambacho tunajiuliza sisi kama wananchi, Baada ya hapo, yeye akitoka huo mpango umeisha, au ni mpango ambao mnaweka serikalini kwamba na atakaye kuja aendeleze? Unajua kitu kinacholeta shida, mnaanzisha vitu alafu baadaye tena vile vitu vinakuwa vimeisha, anapoondoka vimeisha. Mfano, tulikuwa na vitambulisho vya machinga hapa juzi, alipoondoka kaondoka navyo. Huyu alipokuja yeye mwenyewe Samia alipokuja kaondoa kila kitu. Sasa hivi hatuelewi. Sasa kitu ambacho tunajiuliza kama sisi, hivyo vitambulisho vilikuwa vinaigharimu serikali kwamba vinatia hasara serikali au vilikuwa vinaleta faida kwa serikali? Mlifanya hivyo kwa nini? Angalia na haya yasije yakawa kama hayo hayo, kwa sababu tunaona kinachoendelea hatuoni kama kina msingi wowote, kwa sababu mnaanzisha, mnapoondoka anayekuja anatoa, kila mmoja anafanya anavyojisikia yeye. Sisi hicho kitu ndo kinatuchanganya na tunaona kama vile mnaharibu hela za serikali tu bure. Mtueleze huo mpango ni endelevu kwamba na atakaye kuja anatembea nao, au ni yeye Samia anapomaliza na kila kitu kimeishia hapo? Hilo tu ndo tunahitaji kujua sisi kama wananchi. Asante sana, naomba kuwakilisha jamani.